Majukumu mojawapo ya mamlaka yetu ya udhibiti wa mbolea Tanzania, ukiangalia kwenye kipengele cha sheria namba 4 1 kifungu kidogo cha kabisa cha K inatuelekeza kushirikiana na mamlaka za serikali za mikoa na halmashauri za wilaya, manispaa, majiji kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Hasa hiyo tumekuwa tukifanya katika sehemu mbalimbali kwa jukumu zima la kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, ikiwemo kwenye maonyesho mbalimbali. Tulikuwa hapo kwenye maonyesho ya Sabasaba ya kibiashara kimataifa hapo Dar es Salaam, tulikuwepo kwenye Nane Nane mwaka ule mwingine uliopita 2020 na miaka ya nyuma, na pia tumekuwa tukifanya hii na siku naita siku ya mbolea duniani, ambapo tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi na kwa wakulima kwa ujumla wao katika sehemu mbalimbali. Tulitoa hiyo mkoani Katavi, tukaja Morogoro, na mwaka uliopita tulikuwa kule Ruvuma. Nashukuru kwamba tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Shirikiana na mamlaka ya mkoa wa Lindi na Mtwara na halmashauri ziko chini yake, tumeenda kufanya kutoa elimu zaidi kwa wakulima kwa ukaribu zaidi na kwa vitendo, kwa kutumia njia inaitwa ya shamba darasa. Kwa hiyo tumejikita kwenye mazao mawili, mahindi na mpunga. Hasa katika hizo halmashauri tatu, hizo halmashauri nne, kumradhi, halmashauri tatu ni mahindi na halmashauri moja ni mpunga. Kwa wilaya ya Ruangwa, Masasi na halmashauri ya Mtama, huko tumeweka mashamba ya mahindi, na kwenye halmashauri ya Mtwara kwenye skimu ya Kitere tumeweka hilo shamba darasa la mpunga. Lakini sasa kule Lindi na Mtwara ni wana maeneo makubwa, lakini matumizi ya mbolea ni kidogo sana. Sasa tumeenda huku ili kuhamasisha. Wanasema kuona ni kuamini. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kuwaonyesha wakulima na wenyewe kushiriki kwenye yale mashamba darasa, watakuwa mabalozi wetu kwa wakulima wenzao kwamba ni kweli kutumia mbolea kuna kuongeza tija. Ukiongeza tija maana yake nini? Unapoongeza tija, kwanza unajihakikishia chakula, usalama wa chakula nyumbani kwako, kwenye kaya, kwenye familia, na pia ile ziada itakusaidia kuuza uweze kuongeza kipato kwenye familia yako. Jambo lote ambalo ni shirikishi, linashirikisha wakulima au wanufaika, mara nyingi huwa linakuwa ni endelevu. Kwa sisi kushirikisha ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri mpaka ngazi ya kijiji na kuwashirikisha wakulima wenyewe ambao ni wanufaika, naamini kwamba hili litakuwa ni endelevu. Kwa hiyo mpango wetu ni kuendelea kuhamasisha matumizi ya sahihi ya mbolea katika mikoa hiyo na mikoa mingine pia. Hakuna mbolea yoyote ambayo itakuwepo sokoni ambayo haijakidhi viwango au haijasajiliwa, na matumizi ya mbolea pia ikiwa yameongezeka, uwekezaji zaidi kwenye uzalishaji wa mbolea na kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mbolea uwe umeongezeka kwa kiasi kubwa kuliko ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea uwekezaji wengi kwenye uzalishaji wa mbolea, kwenye miundombinu ya kuhifadhia mbolea, kwenye usafirishaji wa mbolea. Kwa hiyo tunategemea hata elimu wa wakulima wengi pia kunufaika, kuingia zaidi, kushiriki zaidi kwenye matumizi ya mbolea. Ikiwezekana hata pia vyama vya ushirika pia kuwa waingizaji wakubwa wa mbolea kwenye manufaa ya wanaoshirika wao. Lakini zaidi zaidi ambacho tunaomba ni kwamba tuwe na uwekezaji wa ndani. Nashukuru pia sasa hivi kuna kiwanda kinajengwa pale Dodoma cha Itracom, kampuni inatoka Burundi. Kwa hiyo tunahimiza pia na wawekezaji wengine pia kuja kuwekeza hapa nchini ili tuweze kuzalisha mbolea nyingi hapa ndani, ambayo hiyo itakuwa na manufaa mengi. Itatoa ajira kwa Watanzania, itaongeza upatikanaji wa mbolea kwa bei nafuu, itaongeza pia udhibiti zaidi, na pia hayo makampuni kwa kuzalisha mbolea atachangia nini? Atachangia kwenye pato la taifa, na pia hiyo mbolea itakayozalishwa itauzwa nje ya nchi, na ikiuzwa huko ina maana inatuletea fedha za kigeni zaidi. Kwa hata pia si kwa kupunguza kuingiza, na maana kwamba tunajitunza zile fedha za kigeni kwa ajili ya shughuli zingine za maendeleo.
Za kiuchumi.
Na
Mkulima lazima azingatie vitu kama hivyo. Kanuni kuu za kilimo lazima azingatie. Kama nilivyosema awali, ya kwanza lazima achague eneo sahihi la kilimo, lakini kanuni ya pili afanye maandalizi ya shamba mapema kwa kuzingatia wakati.
Kwa sababu hata Mwalimu Nyerere alisema mvua za kwanza ndio mvua za kilimo au ndio mvua za kupandia. Lakini kanuni ya pili lazima, ya tatu lazima atumie mbolea, ndio hapo tulipojikita sisi kama mamlaka. Kanuni ya nne basi afanye palizi. Ya tano atumie dawa kwa ajili ya kuzuia magonjwa pamoja na wadudu mbalimbali. Lakini pia kuvuna kwa wakati. Na kanuni nyingine basi hifadhi vizuri. Tulikuwa tunaelekeza mbinu mbalimbali kwa sababu huwezi ukamfundisha tu mkulima matumizi ya mbolea. Je, akishatumia akivuna atakuwa afanye nini? Kwa lazima umuongezee na package nyingine ili ajue baada ya hapo sasa nikishapata ile tija ndio kwa nailenga, baadaye inaelekea wapi.